من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف حفظه الله تعالى: أما كون الجهاد بالنفس والمال واللسان والقلب فهذا يدل عليه ما جاء عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أحمد والنسائي وصححه الحاكم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. وفي رواية: ما كان من نبي إلا وقد كان له حواريون يهتدون بهديه ويستنون بسنته. والشاهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم سمى الجهاد باليد وباللسان وبالقلب، والجهاد بهذا المعنى في النصوص الشرعية إذا جاء به جاء مقيدا بكونه باللسان أو بالقلب أو بالمال.
Jana katika jilsa yetu ya kwanza tulisimamia katika ufafanuzi wa taarifu ya jihad fi shar'i, tukasema huwa badhlu alwas'i wat-taqati fi qitali al-kuffar 'inda al-liqa'i bihim. Kipengele hiki fi qitali al-kuffar 'inda al-liqa'i bihim, Sheikh akakitolea dalili, na dalili ni hadithi ya Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu قال: قال رجل يا رسول الله ما الإسلام؟ قال: أن يسلم قلبك لله عز وجل، وأن يسلم المسلمون من لسانك ويدك. قال: فأي الإسلام أفضل؟ قال: الإيمان. قال: وما الإيمان؟ قال: تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت. قال: فأي الإيمان أفضل؟ قال: الهجرة. قال: فما الهجرة؟ قال: تهجر السوء.
Qala fa ayu alhijrati afdal? Qala aljihadu. Qala wama aljihadu? Qala an tuqatila alkuffara idha laqitahum. Mahallu shahid. Qala fa ayu aljihadi afdal? Qala man uqira jawaduhu wa uhriqa damuhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama thumma amalan huma afdalu al-a'mali illa man amila mithlihima hajjatun mabruratun au umratun. والجهاد في النصوص الشرعية عند الإطلاق يراد به هذا المعنى، أي قتال الكفار عند اللقاء بهم. Ama leo tunaanza dalili katika kipengele kingine ndani ya taarif, wadhabi anil islam wa an ahlihi bin nafsi wal mali wal lisani wal qalbi. Ndio hapo akasema wa amma kaunu al jihadu bin nafsi wal mali wal lisani wal qalbi, ama kuwa jihadi ni jihadi kwa nafsi na vile kwa mali na ulimi na moyo. Fahadha yadullu alayhi ma jaa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kipengele hiki ambacho kilichomo ndani ya taarifu, dalili yake ni hadithi hii ifuatayo, hadithi inayosimuliwa na Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Rawahu Ahmad wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema jahidul mushrikina bi amwalikum, kabilianeni na washirikina kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, wa alsinatikum, na ndimi zenu. Ndimi zenu ni kwa kubainisha hujja, kwa kutoa hujja, kubainisha juu ya tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala, wama yataallaqu bihi, na vile vile kubainisha masala yote ambayo ya sheria Allah tabaraka wa taala aliyaweka ndani ya Qur'an, na hivyo hivyo kubainisha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha huwa daliluhu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Dalili ya pili ni hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabun. Hakuna nabii yoyote ambaye aliyetumwa na Allah tabaraka wa taala kuja katika ummati kabla yangu, yani kabla ya Mtume sallama, illa kana lahu min ummatihi, isipokuwa katika umati wake alikuwa nao yeye hawariyun, wasaidizi, wa ashabun, na masahaba. Kwa maana kila nabii ambaye aliyetumwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na wasaidizi na masahaba ambao walikuwa wakiambatana nao wakimsaidia katika masala ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Yani yeye akiletewa wahi uwafundisha wao kwanza, na wao wakatekeleza, kisha na wao wakawafikishia watu wengine wasiokuwepo pale kwa wakati ule au wakati ujao, ambao hao ndio masahaba. Yaakhudhuna bisunnatihi, wanafuata hao mwendo wake au sunna yake huyo nabii. Wayaktaduna biamrihi, na vile vile wanatekeleza amri zake huyo nabii. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha hakika yake watakengeuka baada yake, baada ya hao masahaba wao mitume, khulufun, wakengeukaji, watu ambao wanaacha mifumo na mafundisho ya wale manabii. Yaquluna ma la yaf'alun, watakuwa wakisema yale ambayo wao hayatekelezi. Wayafaluna ma la yu'marun, na vile vile watakuwa wakifanya mambo ambayo hawakuamrishwa. Wayafaluna ma la yu'marun, watayafanya yale ambayo hawakufanya nini, hawakuamrishwa. Na jambo hili ni jambo wazi. Katika nyumati zilizopita alyahudu an-nasara, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, wamesema mayahudi kwamba Uzair ni mtoto wa Allah. Hivyo hivyo manasara nao wamesema Isa ibn Allah. Mambo haya hawakuamrishwa, wala hawariyun na ashabi Isa alayhi salam hawakuwafundisha kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Hawakufundisha hivyo, wala kuwafundisha kwamba Allah yuko ndani ya nafsi tatu, isipokuwa ni nini? Isipokuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Hao kina Paulo hao ambao waliokuja baadaye wakatia mikono yao michafu, ndio wao yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Hivyo hivyo ni jambo ambalo katika umma huu limepatikana, waliokuja baadaye kina Abdullah ibn Sabaa al-Yahudi, ambao wao wakayafanya, wakasema mambo ambayo wasiyafanya na wakafanya ambayo hawakuamrishwa. Ndio unaona leo hii kuna mataifa mfano Shia wanayafanya mengi mno ambayo hawakuamrishwa. Katika hayo ile hali ya kujipiga kila mara au kila miaka, ujipiga ya Hussein ya Hussein, bab, bab, bab. Wengine hujichana kabisa, hutumia visu kujichana. Mani alladhi amarahum, ni nani aliyowaamrisha katika ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Hamna. Kwa hiyo hili jambo baada ya kuondoka hawa mitume alayhimus salam, wanakuja watu baada yao ambao wao takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, yule ambaye atakayekabiliana nao hao kwa mkono wake, basi fahuwa mu'minun, basi mtu huyo ni muumini, imani yake imetimia kabisa. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na yule ambaye atakayekabiliana nao hao watu wa namna hiyo, fahuwa mu'min, basi yeye ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na yule ambaye atakayekabiliana nao kwa moyo wake, biqalbihi fahuwa mu'min, na hiyo na yeye vile vile ni muumini, kwa kuchukia kwa yale wanayoyatenda, yale ambayo wanayatenda, yale ambayo hawakuamrishwa, na vile vile wanasema yale ambayo wasiyatekeleza, basi akachukia kwa moyo wake, fahuwa mu'minun. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, basi kinyume na hapo hakuna imani japo chembe ya khardal, yani japo punje ndogo sana labda ya ulezi, basi mtu huyo atakuwa hana imani. Ina maana ameshindwa kukabiliana nao kwa jihadu fi sabili, kwa mkono wake kupigana nao, akashindwa vile vile kukabiliana nao kwa ulimi wake, kwa kubainisha haki na kusagasaga batil, na akashindwa kuchukia kwa ulimi wake, basi kama ameshindwa yote hayo, basi mtu wa namna hiyo kwamba yeye anahesabiwa kwamba hana imani katika nafsi yake, hana imani katika moyo wake. Wa fi riwaya, ma kana min nabiyyin illa waqad kana lahu hawariyuna yahtaduna bihadihi wa yastannuna bisunnatihi. Hakukuwa na nabii yoyote kama nabii waliotangulia illa waqad kana lahu hawariyun, isipokuwa nabii huyo alikuwa na wasaidizi, masahaba wasaidizi wake, hao sifa yao kubwa yahtaduna bihadihi, wao wanafuata na wanaongoka kwa muongozo wanaopewa na huyo nabii wao. Wayastannuna bisunnatihi, na vile vile wanatekeleza suna yake, wanatekeleza mafundisho yake na maamrisho yake, kama amarahum nabiyuhum, kama vile ambavyo alivyoamrisha nabii wao. Na hao katika matendo watu wa sunna, wa humu salafun salih, masalafu salafiyun ndio na sifa hizi za kukaa na kutekeleza yale ambayo yaliyokuja kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote wao ufuata haki ilivyo kwa mujibu wa dalili, vile dalili inavyokwenda na wao huenda kwa mujibu wa dalili, wala hawaendi kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zao, na wala hawaendi kwa kufuata watu, la, bali wanakwenda kwa utaratibu aliouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na utaratibu huo ukabebwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na vile vile wakaenda nao watu wema baada yao mpaka zama zao zinapowafikia. Na huu ndio mwenendo uliokuwa wa sawa sawa. Ama khilafu dhalika, kinyume na hapo ndio yale yale kwamba innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Wazi? Mpaka hapa katika dalili hizi mbili ni dalili za nini hizi? Almuallif amezitolea dalili hizi katika jambo gani? Mani wadih? Naam, tafadhali ya Tayyib.
Ambaye asili yake tumetoka wapi? Asili ya dalili hizi na maneno haya mpaka tukatolea dalili imetoka wapi? Naam. Hapana. Naam, haya imetoka kwa Mtume sallama. Katika taarifu ya jihadi tumetoka katika taarifu ya jihadi. Sisi tumefahamiana? Katika tumesema kipengele cha kwanza ni dalili tulisoma jana. Kipengele cha pili kinachosema wadhabbi anil islami wa an ahlihi bin nafsi wal mali wal lisani wal qalb. Sisi tumepaona hapo. Sasa ushahidi wa haya ndio dalili hizi mbili. Tuko pamoja hapo? Mmepaona? Yaani hiyo ndio asli masala hapo. Kwa hiyo naitolea dalili za moja moja. Maka taarifu, je, taarifu hii mabuniyo ala madha? Imejengeka juu ya nini? Imejengeka juu ya hizo dalili. Baada ya kuwepo dalili hizo ndio ambapo ikatengenezeka na kujengeka taarifu hii ambayo tumeitoa. Ambayo kila kipengele kina dalili. Kipengele cha pili dalili zake mbili ndio hizo. Ya kwanza ni hadithi ya Anas bin Maliki, na kipengele cha pili ni hadithi, na hadithi ya pili ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma. Tuko pamoja hapo? Au nataka niwainue tena mara pili? Washahidu katika hadithi hizo au katika dalili hizo, annahu sallallahu alayhi wasallam samma aljihada bilyadi wa billisani wa bilqalb, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameita jihadi kwa mkono au kutumia ulimi au kwa kuchukia kwa moyo. Yani moyo ni kuchukia, kwa qalbi ni kuchukia, yani sio moyo kwa ukasema mtu akaanza kuudunda moyo wake ti ti ti, la, bali kwa kuchukia. Waljihadu bihadha almaana fi an-nusus ash-shar'iyyati idha jaa bihi jaa muqayyada bikaunihi billisani au bilqalbi au bilmali. Na jihadi kwa maana hii iliyotanguliwa na hizi dalili inapokuja katika dalili za kisheria, basi inakuja hali ya kuwa imefungwa, jaa muqayyadan, inakuja hali ya kuwa imefanya nini? Hali ya kuwa imefungwa. Bikaunihi, kufungwa kwenyewe ufungwa kwa nini? Ima billisani, kwa ulimi, au bilqalbi, au kwa moyo, au bilmali, au kwa mali, kutoa mali mtu zikatumika katika mambo ya kheri, katika sabilillah, katika mambo ya kheri na tabarruati mbalimbali, za kuyapeleka mbele mambo ya kheri. Sisi tumefahamiana. Ama katika hadithi ya kwanza, hadithi ya Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu, jihadi ikija kwa maana hii, maana yake inakuwa nini? Rejea nyuma. Waljihadu fi an-nusus ash-shari'ati 'inda al-itlaq yuradu bihi hadha al-ma'na, ay qital al-kuffar 'inda al-liqa'i bihim. Ikija kwa mujibu wa ilivyokuja katika hadithi ya Amr ibn Abasa itlaq, yani imetaja jihadi tu imeachiwa. Sawa, pasi na kufungamanishwa labda na ulimi, au kufungamanishwa labda na mkono, au kufungamanishwa labda na mali. Ikija jihadi ya namna hiyo, maana yake kwamba jihadi hii inakuwa nini? Inakuwa ni jaro kukutana na makafiri katika mapambano fi ardhi al-ma'raka. Wazi? Kama qala sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi, katika mahalu shahid, an tuqatila al-kuffara idha laqitahum, upigane na makafiri pindi mnapokutana uwanja wa mapambano, katika uwanja wa vita. Hii maana yake kwamba inda al-itlaq ni jihadi ya kupigana jihadi. Ama ikija katika idha jaa muqayyada, inapokuja aliyakuwa imefungamanishwa na ulimi, imefungamanishwa na moyo, basi hii inakuwa na maana gani? Inakuwa kwamba jihadi hiyo ni kwa kama tulivyoonyesha kwamba ni ile kuchukia, au kwa ulimi ni ile kuzungumza, kubainisha haki, na kukemea maasiya na mambo mbalimbali ambayo ni kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko pamoja hapo? So naam, tumkiuliza maswali mtajibu. Nyewe mnajiandaa na vikaratasi vyenu tu vya maswali. Na nyie watu waulize nyie kwanza. Naam, tuko pamoja mashekhe? Nataka mmoja afafanue. Muhammad Nasoro. Simama. Umeelewa nini katika maneno haya mwisho?
Jihadi katika mapambano na jihadi pia kuchukia vijana wako
Jazakallah khaira. Sio naegemea ukuta tunachangamka. Naam. Nani kule nyuma? Nani Mdigo? Simama. Nataka Tanga wa Mdigo. Umeelewa nini mazungumzo ya mwisho? Niulize tena eh? Mazungumzo yangu ya mwisho wewe umeelewa nini?
Nimeelewa ya kwamba jihadi ina vifungu vitatu, kwamba jihadi ni ile ya kuikabili kwa mkono, kwa nguvu, ama kwa ulimi au kuchukia.
Au kuchukia. Sawa. Ama ikitaja jihadi moja kwa itlaq, kwa kuachiwa, inakusudiwa jihadi gani sasa hivi? Yaani ikitaja jihadun katika nususi, katika dalili ikitaja jihadi moja kwa moja kama ilivyokuja katika hadithi iliyotangulia, antuqatila al-kufara idha laqitahu, inakusudiwa jihadi gani? Jazakallah khaira. Khairi, wazee mmechangamka kidogo. Naam. Mzee Saidi Runga. Simama. Simama. Sheikh anasema simama simama. Ulikuwa umesinzia kidogo eh? Usisinzie. Naam. Ikra.
طيب. وقال حفظه الله: وأما كون الجهاد الشرعي ما كان لإعلاء كلمة الله فهذا دليله ما جاء عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء، فأي ذلك في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. قال ابن الجوزي رحمه الله تعالى: وذكر أهل التفسير أن الجهاد في القرآن على ثلاثة أوجه، أحدها الجهاد بالسلاح، ومنه قوله تعالى في سورة النساء: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. والثاني الجهاد بالقول، ومنه قوله تعالى في الفرقان: وجاهدهم به جهادا كبيرا، أراد بالقرآن. وفي براءة: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين، أي فجاهد المنافقين بالقول. والثالث الجهاد في الأعمال، ومنه قوله تعالى في العنكبوت: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Jazakallah khair. Naam.
وإياك.
Tunarudi katika taarifu. Ibara ya mwisho, kipengele cha mwisho kabisa kinasemaje? Nani asome? Naam. Unamdhakira. Wewe usihangaike kuandika maswali, sikiliza darasa kwanza. Cha taarifu, kipengele cha mwisho cha taarifu. Kipengele cha mwisho cha taarifu. Li'ila'i kalimatillahi. Li'ila'i kalimatillahi. Sisi tumefahamiana eh? Hiki ndio kipengele cha mwisho katika nini? Katika taarifu. Anasema wa amma kaunu aljihadu shar'i ma kana li'ila'i kalimatillahi. Tuko pamoja hapa eh? Fahadha daliluhu ma jaa an Abi Musa radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء فأي ذلك في سبيل الله؟ قال من قاتل لتكون كلمة الله العليا فهو في سبيل الله. واضح؟ Tumepita katika dalili hii jana, si ndio? Au turudie? Kwamba bwana mmoja alikuja, ni sahaba mmoja alimuuliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqal, bwana akasema kumuuliza Mtume sallama, الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء. Mtu ameenda katika uwanja wa mapambano, ameenda katika jihadu fi sabilillah, lakini alipofika huko akawa anapigana hamiyatan, lengo lake ni kwa ajili ya uzalendo, kuwalinda watu wake, kuwalinda watu wa kabila yake tu, nia yake ikawa ni hiyo. Au akawa anapigana shajaatan, ili aonekane mtu shujaa, Kwamba yeye ana nguvu, au riaan, au anapigana kwa ria, apate na yeye kubakia katika vitabu vya kumbukumbu kwamba huyu ndio mkombozi wetu bwana, au mashujaa wa nchi yetu, au mashujaa wa hivi. Fa ayu dhalika fi sabilillah, yupi katika hao ambaye yeye yuko katika njia ya Allah, yani yupi aliyekuwa anapigana katika njia ya Allah, ni nani katika hao? Ina maana ukiangalia siyaq, manake kuna uwezekano hapa wa kutajwa mambo mengi mno. Inaweza kutajwa wayuqatilu mraa li ajli imra'atin, kwamba mtu anapigana kwa ajili apate mwanamke, mtu anapigana labda apate uraia, mtu anapigana labda, tumefahamiana, apate mali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akajibu kwa ibara ambayo toshelezi kabisa katika swali, hata ingekuwa imekuja kutolewa mfano zaidi ya mambo 100, lakini jibu lake ni moja tu, sentensi moja: man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah. Yani hivyo vyote itakavyokuwa sivyo, ambaye alikuwa sahihi fi sabilillah huyo ambaye qatala litakuna kalimatullahi al-ulya, alipigana ili neno la Allah liwe juu, fahuwa fi sabilillah. Tukasema jana katika sherehe kwamba kalimatullah ima la ilaha illa Allah au kalimatullah ni yale mafundisho yaliyo fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wazi? Naam, tunaenda mbele. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala: وذكر أهل التفسير أن الجهاد في القرآن على ثلاثة أوجه. يعني مفسرون wameelezea kwamba jihadi ambayo kwa mujibu wa aya zilizomo ndani ya Qur'an imetajwa katika njia tatu. Ahaduha aljihadu bisilahi, la mwanzo ni jihad kwa silaha, yani mapambano, makabiliano kwa silaha. Maana ikiwa silaha ndiyo majambia, maana utakuta watu wasema bwana Waislamu wana majambia bwana. Leo hii tena majambia. Jambia. Ikiwa ndio kwa jambia, kwa mkuki, kwa mshale, au kwa mashine gani, au Kalashnikov, au kwa vifaru, au kwa madrone, majidege yanakuja ambaye hayana marubani, anapiga tu akaondoka. Tumefahamiana, almradi kwamba silaha kwa wakati husika. Na kila baada ya zama zile silaha hubadilika, huja bora zaidi. Kuna manyuklia. Unasikia huko nyuklia, mtu anaweza akawa kule Korea ya Kaskazini kule Pyongyang kule, akawa kule, basi siku yule bwana akaamka tu akabonyeza tu sehemu kuna button hiyo, kile kidude kikibonyeza tu twi, analiamrisha lipitie uani au barazani. Inaweza likapita uani au likapita barazani likaenda kule. Ina maana kupita uani likapita huko baharini likatokea huko, au likapita barazani huko katika nchi za watu huko huko likaenda kwa adui yao. Tumefahamiana? Hayo maatomic mabomu yapo. Ina maana yeye kama qala sallallahu alaihi wasallam, ala innal quwwata arramiyu. Kwa hiyo ni ile hali ya dunia kubadilika na sayansi na kwenda mbele, ina maana silaha zinabadilika, sio silaha tena zinabakia zile za mishale na mikuki na punda, au silaha za judo. Mtu amecheza bojiru, ana black belt, basi anainua mikono yake naye hiyo hiyo, huyo ana shaba. Tumefahamiana, huyo ana bunduki. Wewe ukitoa vile vinini anatoa bunduki. Kwa hiyo silaha inawa inatofautiana. Wa minhu qawluhu ta'ala fi surati an-nisa'i la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi. Hawalingani alqa'iduna, wale wenye kukaa, minal mu'minina, miongoni mwa waumini, ambao hawa ghairu uli dharar, hawana madhara yoyote, hawana dharura ya aina yoyote, lakini wao wamekaa hawaendi katika jihad. Ni waumini lakini wao hawakwenda katika jihad, takhallaf, hali ya kuwa hawana udhuru wa aina yoyote. Walingani hao walmujahiduna fi sabilillah, na wale mujahidun ambao wanatoka wanakwenda kupigana, wanatoka wanakwenda kupigana fi sabilillah, chini ya bendera yenye kufahamika, chini ya kiongozi mwenye kufahamika, sio kupigana tu kwa chini ya Abu fulani, Abu Mus'ab Zarqawi, ajulikani huyo Abu Mus'ab Zarqawi jinniyu au adamiyu au khunsa mushkil, ajulikani. Ona mtu twende bwana, twende bwana, nenda wapi? Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo hawalingani wale wenye kukaa wasiyekwenda vitani, manake pasi na sababu yoyote ya kimsingi ya kisheria, na wale ambao wanatoka wanakwenda katika jihadu fi sabilillah. Watu hawa makundi haya mawili hayalingani. Ina maana hawa hapa almujahiduna fi sabilillah, hawa mujahiduna hawa Si mujahidun wa kutumia kwamba kwa lisan au almal, la, kwa mkono, bisilahi, bisilah. Wathani, aina ya pili, aljihadu bilqawli. Ta Qur'ani kuna baadhi ya aya zimekuja zimeelezea jihad, lakini jihadi hii ni aljihadu bilqawli, ni jihadi kwa matamko. Manake kwa matamko ikiwa na maana ya kubainisha hoja, kutoa hoja, kubainisha haki, kubainisha uwepo wa Allah tabaraka wa taala, kubainisha utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kubainisha kwamba Allah yeye ndo anastahili kuabudiwa pasi na mwingine yoyote. Simfahamiana? Na yeye ndiye, na yeye amepekeka, hakuna mwingine yule anayefanana naye, na kubainisha utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na haki zake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hivyo hivyo kubainisha uhaki na sheria ya Qur'ani pamoja na Sunna. Dalili ya hayo katika sura Al-Furqan aya 52, wajahiduhum bihi jihadan kabira, kabiliana nao hao kwa hujja, makabiliano yaliokuwa makubwa, jihadi iliyokuwa kubwa. Jihadi katika aya hii na mfano wake ni kwamba sio jihadi ya kupigana hapa, ni kuwabainishia, kutoa hoja, kukabiliana kwa hoja na ilmu. Sisi tumefahamiana? Na nyuma tumeona kwamba hii ni katika aya za Maka, ni katika surati al-Makkiyah, ambayo surati al-Makkiyah zikiwa zimetaja jihadu inakuwa ni jihadi ya kukabiliana na nani? Na wale kufaru Makka. Sisi tumefahamiana hapo? Naam. Wa fil Baraa, na katika surati At-Tauba, surati al-Baraa vile vile aya 73, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina. Fa ay fajahidul munafiqina bil qawli, bil madha? Bil qawli, kwa kauli, kwa kutoa hujja. Tukisema kauli maksudi yake ni hujja, na hujja huwezi kuwa na hujja isipokuwa kwa ilmu. Isipokuwa kwa nini? Kwa ilmu. Na Mtume sallam alipewa ilmu, alishushiwa ilmu na Allah tabaraka wa taala, akawa anakabiliana nao makafiri kwa hoja, nao akawa anashindwa mpaka wakawa anamzushia mambo mbalimbali. Lakini basi na hoja, kama vile walivyo vijana wa alhijra wa takfiri, hawana hoja. Ukimuuliza sasa, bwana, aya hii imeteremka wapi? Unamuuliza hii aya imeteremka wapi bwana? Huyu kafiri huyu, we kafiri wewe, kichwa chako hali yangu. Hana hoja, atapata wapi hoja? Na yeye anakwenda tu ili mradi kwamba bora liende. Sawa, yeye mwenyewe akaenda kumuuliza shekhe wake, nani yule, mdudu gani yule, Abdul Aziz. Sawa, akaenda kumuuliza, anaambia vipi, ushakuwa kafiri eh? Ushakuwa kafiri? Maana hapa usilete maswali hapa. Hapa kubali, hapa kijihadi jihadi ndio kuisha kazi. Ukiona lakini wewe unajua kuna aya hii na hadithi, we ushakuwa kafiri? Kwanza ushaoa? Kwanza ushaoa? Na vitu kuozesha wake wanne leo. Unaozesha wake wanne hapo hapo. Hapo unapewa wanne. Haya ni hakika imetokea miji ya pwani, haya mambo yametokea. Kwa mtu anakwenda anatokea jambo fulani limemkuta, msukosuko fulani, sasa anaonekana kwamba huyu mkorofi, ana mke. Ukisema nao, ukisema una watatu unaongeza mwingine, ukisema na mmoja unaongeza tena. Hawa wake wenyewe unaopewa kwa unaozeshwa nao vile wamekuja kuswali, wanaome zao wamewaacha huko. Tuko pamoja? Kwa wanauliza, wewe mumeo nani? Mumeo nani? Fulani. Nani? Mtu wa jihadi? Anambia mume wangu salafu. Mumeo kafiri wewe. Sogea tukuozeshe hapo. Jamaa anaozesha, anachukua mke hapo hapo. Hizi zinaitwa ndoa za Boko Haram. Hizi ni ndoa za Boko Haram hizi. Sisi tumefahamiana. Wao atakayefanya matendo fina sisi lana hadianahum, tutawaongoza wao subulana katika njia zetu, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, ka Allah iko pamoja na watu wema. Naam.
أنواع الجهاد. الجهاد المشروع يشمل عدة صور وأنواع، فهو يشمل من جهة النوع جهاد النفس وجهاد الشيطان وجهاد الكفار وجهاد المنافقين والعصاة وأهل البدع. ويشمل من جهة الوصف الجهاد بالسنان هكذا.
Naam. Fahuwa shamalu min jihati an-naw'i jihadu an-nafs. Ka upande wa aina za jihad, kuna jihadu nafs, kuna jihadu shaitan, kuna jihadu al-kuffar, kuna jihadu al-munafiqin, Wal-usat wa ahli al-bid'ah. Sisi tumefahamiana, hizi ni aina za jihad. Hizi ni aina za jihad, kwamba jihadi wewe kukabiliana na nafsi yako, kwa kwamba nafsi yako inasimama katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala na kwenda kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kuwa katika sunna, kuwa ala nahji salafin salih. Tumefahamiana, na kujiepusha na maasi na kudumu katika taa ya Allah. Hiyo jihad, na watu wengi wanashindwa, nasallallahu as-salama wal afia. Na vile vile jihadu shaitan, jihadu shaitan katika hasha ya chini huko na Sheikh ameweka kauli ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akielezea jihadu shaitani ambayo ni martabatani. Sisi ala min babil faida utaangalia chini kwamba uone jihadi ya shaitan, jinsi gani anavyofanya shaitan kuwapambia watu katika mambo ya shahawati, mambo ya shahawati na shukuki. Mtu akawa ima akawa amepambiwa kupenda matamanio, kufuata matamanio yake. Mtu hata ikiambiwa bwana hili ni haram kwa mujibu wa Qur'ani ya wazi, aya za wazi kabisa, hakuna mjadala, lakini mtu anaweza akang'ang'ania jambo hilo. Au mtu akawa na shaka, mtu yeye katika mambo yake atakuwa ni mtu mwenye shaka shaka, kama vile ambavyo tukitolea mfano shukuk, mathalan katika masala ya kutawadha na kutenguka udhu, mtu ameingia katika sala, alipoinua Allahu Akbar, mara anahisi yuko fiu, siko pamoja, anaachia swala, anaendelea kumbe, anaendelea, anatawadha, anakuja ikiinua mlango kizingitini, aweke mlango tu, anasikia fiu, yani anatawadha mpaka ikirudi swala jamaa ishafanya nini? Jamaa ishakwisha. Sasa lakini bihakika na ili waka fi ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akaulizwa kwamba bwana mmoja yukhayala alayhi ilayhi, kwamba yeye anahisia kwamba bwana anatokwa na kitu. Mtume salama akasema la yansarifu hatta yasma'a sautan au yajida riha, asiache kuswali huyu mpaka asikie sauti kwamba amejamba kweli kweli, au kama amefusa ule ambao hauna sauti, basi asikie ile harufu kwamba bwana kweli umetoka. Sisi tumefahamiana. Lakini ile hali ya kushakia shakia kwamba anashaka asiondoke, vitu hivi vinaitwa na sheitani. Vitu hivi vinaitwa na nani? Na sheitani. Au mtu anaingia kuswali anafikiria, aha, hivi udhu wangu umetenguka au hujatenguka? Udhu wangu umetenguka au hujatenguka? Yuko katika sala, imamu anaendelea alhamdulillahi rabbil alamin, yeye umetenguka hujatenguka? Mpaka anaweka ana do umetenguka kutenguka. Ana hizi ni shukuki ambazo zinaitwa na sheitani. Hizi ni shukuki. Haya ni mambo yapo, na tena hamna tiba isipokuwa tiba yake ndo maneno kama haya. Haina kafara wala haina ruqya. Ruqya yake ndio hii. Anaanza kufikiria ima akaendelea mpaka mwisho hivyo hivyo mashukuki, ima akaacha ile swala yenyewe. Sisi tumefahamiana eh? Lakini tunawaambia kwamba kama thabata dhalika, kikubwa yeye ajengee katika yakini. Ajengee katika yakini. Yakini ni nini? Kwamba yeye yakini aliyokuwa nayo yeye alishatawadha, isipokuwa anachokitafuta, anatafuta kitu gani? Anatafuta kwamba udhu umetenguka au haujatenguka. Sasa kwa sababu hajapata uyakini juu ya kutenguka kwa udhu wake, maana yake udhu wake upo. Maana yake udhu wake upo, kwa sababu huna yakini. Sababu mambo ya kuanza kutafuta tena umetenguka, hujatenguka, na do umetenguka, hiyo huyu ni sheitani. Sawa, tumefahamiana ashukuk, ili kuharibu ibada za waja, yani huko anakuharibia. Lakini wewe unatakiwa ujengee katika yakini. Ujengee katika nini? Katika yakini ni nini hapo? Kivipi? Kwa sababu hujapata uyakini kwamba udhu umefanya nini? Umetenguka. Au ukaja upande wa pili sasa, upande wa pili wa shilingi kwamba hivi nilitawadha sijatawadha? Nilitawadha, hii ni upande wa pili. Nilitawadha sijatawadha. Huko naingia katika swala, Allah Allah, nilitawadha sijatawadha, akbar, nilitawadha. Shukuki. Tumefahamiana? Hapa yakini yake ni nini? Hujatawadha. Kwa sababu hapa wewe unafikiria nilitoka katika hali ya kuwa na hadathi kwenda katika udhu au sijaenda. Kwa leo nimekwenda, maana yake wewe hujaenda. Aliyaqin ni kwenda kutawadha. Ukiwa na shukuru kwamba umetoka hujatoka, yakini yake upo.
Kwa sababu huna uhakika kama umetoka. Ama ukiwa na uhakika ndio umetoka. Wala hizi ni mifano ya shukuki ambayo sheitan anafanya nini? Anaitumia. Walio ndani mujahada tu sheitan, kukabiliana na sheitan katika mambo kama haya, kujengea katika, inabidi ujengee katika ile yaqini, ujengee katika nini? Kuna vitu vingine vinaweza kudharaulika lakini vinaharibu ibada za watu. Na vile vile jihadul munafiqin, wa jihadul munafiqin, na vile vile kukabiliana na wanafiq, kukabiliana na wanafiq, wal usat, na watu wa maasiya, wal usat, na watu wa maasiya, wa ahli albid'a, na watu wa bid'a, watu wa maasiya na watu wa bid'a. Hawa wakati mwingine wanashirikiana, wanashirikiana kuhakikisha kwamba bidaa zao zinaendelea kuwepo, na ndio maana utakuta leo hii katika ardhi hii tulizokuwepo au duniani kwa ujumla, watu wa bidaa wote, watu wa bidaa wote wamekusanyika, wao wanawapiga vita masalafu wote kwa pamoja, mwenye bidaa ndogo, mwenye bidaa kubwa, wote jumla yao wanakusanyika. Adui yao mkubwa ni nani? Adui yao mkubwa ni salafu. Sasa jamani, watu wote hawa sijui maibadhi, makadiria, sijui manakshubandia, sijui masufi, sijui mashia gani, sijui yani maikhwani muslimin, mahizbi gani, wote wamekusanyika pamoja. Adui yao ni nani? Adui yao ni salafi. Tufahame hawa nao inatakiwa lazima kukabiliana nao, jihadi ya kukabiliana nao, kukabiliana na watu wa namna hii, kukabiliana kwa watu namna hii ni nini? Ni maalum kwa hoja na dalili, kwa hoja na dalili na dawa. Na wajihadul kufar maarufu, jihadul kufar maarufu. Ama aina ya pili min jihati alwasfi, kuna nao ina wasfu, jihadu bisinan, jihadi ya silaha, asinan asilah, wa jihadu bil lisan, na jihadi bil lisan ay bil hujjat wal burhani wadhabi anil islam, hoja na dalili na kutetea Uislamu, wal muslimin, na kuwatetea Waislamu. Kuna kutetea Uislamu na kuwatetea Waislamu. Hivi ni vitu viwili ambavyo vikikusanyika pamoja vinakuwa kila moja na maana yake, lakini kikibaki kimoja inakuwa maana ni moja. Ikitaja Uislamu na maana ni Uislamu na Waislamu, lakini hapa imetajwa kwamba al-Islam wal muslimin. Kwa hiyo kuna jihadi ya kutetea Uislamu kama Uislamu. Tumefahamiana? Usitiwe, usipakwe matope Uislamu kama Uislamu, usibadilishwe, watu wasichezee Qur'an, wasichezee Sunna, wasiwachezee masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Sisi tumefahamiana? Na vile vile almuslimin, na vile vile kuwatetea Waislamu, kuwatetea Waislamu na shawaibi zote za shirki kuingia katika mambo yote mpaka wizi. Leo hii katika miji mbalimbali, sijui katika mji huu ishatokea au vipi, kuna watu wanakuja, watu hawa wanajitia wao bwana wana madawa ya kisunna, watu wa madawa ya kisunna, watu wa madawa ya kisunna. Hawa watu wa madawa ya kisunna hawa wana sehemu yao ya biashara, soko lao ni misikitini, soko lao ni misikitini, na ile jahali waliokuwa nayo wanapewa. Washajua siku hizi kwamba baada ya kuwapiga vita miji ya pwani kwamba bwana haifai kutangaza biashara msikitini, basi ikija msikitini anaomba nafasi, ikiomba nafasi anaanza kutoa storia ndefu, baadaye anaingia katika masuala ya magonjwa hivi, na watu wengi tunaumwa. Sisi tumefahamiana eh? Sisi tuko pamoja. Kwa aliye akishafika yeye ikianza sasa mwisho kabisa akiambia anagusia magonjwa ya watu, magonjwa ya watu, tena magonjwa makubwa, heshima ndani ya nyumba. Ukijagusia heshima ndani ya nyumba na watu wanataka kuoa masna wa thulatha rubaa, hapo watu wote wanasisimka. Tuko pamoja? Ikima jamani tukutane nje. Tukutane nje. Ikiwa nje sasa hapo anaanza wizi wake. Wamefikia leo hii wanakuja na maji. Kuna maji na mafuta ya upako. Yale mambo ya Kikristo wameatia huku na Waislamu wananunua chupa za maji kama hivi. Unajaza maji, unaambiwa haya maji bwana ni maji ya upako, maji ya Zamzamu haya. Yamesomewa ruqya, chupa shilingi 10,000. Tena hii 10,000 watanunua wale majemedali. Wale ambao sio majemedali wachange watu watatu wanaenda kugawana nyumbani. Wanaibiwa ni kina nani? Hawaendi kuiba, hawaendi kusimama vituo vya mabasi, stendi za magari, wanakuja kwa Waislamu kuja kuwaibia. Ni nani atakayewalinda Waislamu? Ni nani? Ni nyinyi maduati. Maduati ndio watakao kwamba hawa ni wahongo, hawa ni madajalun, hawa ni kadhabun, ni waongo, na kuwapiga na kuwafukuza katika pembeni mwa misikiti, katika vibaraza vya misikiti kuwafukuza. Kwa sababu ni nini? Ni surraq. Hawa ni surraq, ni madajjal min ad-dajajila. Kwa hiyo hawa na hii nao inatakiwa nini? Kwamba jihadu bil lisan bil hujjati wal burhan wadhabi anil islam wal muslimin. Na Waislamu kwamba walindwe, tuwalinda Waislamu kama hiyo, lakini kuwalinda Waislamu wenyewe. Waislamu wengi hawana wai. Inajulikana Ikija mtu kama hivi amevaa kama mimi hivi, akajifanya kwamba tumefahamia kwamba yeye ni sharifu na amevaa mashaallah joho hivi, ikajia kwamba mimi bwana Muhammad Mujahidi Ash-Sharifu At-Tamimi sijui wapi sijui kwa hiyo sasa unakuja na hivi joho na hivi kidogo imekuwa kidogo asmara mweupe hivi, basi nikija huku nikisema sharifu kutoka Kigoma, dada sharifu kaje bwana, na siangalii macho, macho sitoi kama hivi na wala sauti haitoki, natafuna mate tu, sawa. Basi anaweza akajipanga kina mama waje kumbusu sharifu. Nani ambaye atatetea Waislamu katika haya? Nani atakayetetea Waislamu? Hakuna isipokuwa watu. Kwa hiyo hii nayo ni nao min anwa'i jihad, ni wasfu jihad. Tuko pamoja? Sasa ina maana mnasema haya mambo hamna au vipi? Shekhe wa Buyenzi, vipi Buyenzi huko? Washawaumiza sana huko nchi ya huko Burundi na Rwanda, huko ndo shamba la bibi. Ukitaka kutesa unamalizia huko. Siku moja, yani huko ndo usiseme huko. Kwa hiyo hii hali ya kuwalinda Waislamu hii nayo ni jihad, kuwalinda licha kama ni chuki. Vile vile kabla kuingia katika hukumu, kuna hizi swala dawa za kisunna, nimezigusa dawa za kisunna. Dawa za kisunna, dawa ile ambayo imethibiti katika kitabu tib kwamba alitumia Mtume sallama ama Mtume sallama alielekeza, tunaweza tukaita jina hilo kwamba ni dawa ya kisunna. Sisi tumefahamiana, ikiwa ni asali, habatu sauda wa ghairuhuma, ambazo ziko nyingi. Ama dawa ambayo haikutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuita dawa ya kisunna ni kadhbun, ni uongo. Mtu akakusanya majani ya mpapai na majani ya mwarobaini akachanganya na mashavu yamegebuka, tumefahamiana, alafu akaambia hii dawa ya kisunna. Hii ni kadhbun, huu ni uongo. Tuko pamoja? Ina maana yule anayeuza na huyu yaakulu amwala an-nasa bidhulmin, anakula mali za watu kwa dhulma. Mtume sallama na migebuka wapi na wapi? Hii haiwezekani. Lakini kwamba ikiwa ni vivyo thibiti, khair. Mtu bora aseme tu bwana, hizi ni dawa za mitishamba, hizi ni dawa za mitishamba. Yule ambaye atakayetumia kwanza hiyo atasema kwamba iko wazi. Na cha pili, tunawashauri wa ndugu zetu, wengine ndugu zetu kule Dar es Salaam Muhimbili kule kuna kitengo cha madawa ya mitishamba. Inatakiwa mambo yafanyiwe utafiti. Mambo yafanyiwe utafiti, na utafiti huu uende upelekwe kule na upitishwe kwa mujibu wa serikali na kitaalamu zaidi, ili watu waruhusiwe kuuza. Lakini kuuza uza hivi kiolela olela, alafu watu wenyewe wanakuja na ndevu na vilemba kama sisi hivi, inakuwa kwa kweli tunaingizana katika nini? Katika kuangamia. Kununua watu kiambao wanunue hatakubali, lakini watu ambao wanafanya shughuli hii tunawaomba vijana wetu na ndugu zetu na watu wenzetu wanafanya kazi hizi wapeleke dawa zao katika sehemu husika ili zikapate uthibitisho kwamba kweli dawa hii inatibu heshima ya nyumba, kweli dawa hii inatibu ngiri maji, ipate kibali ili kwamba tumie ili kwa ajili ya kulinda afya, sababu Uislamu umekuja kulinda haya yote haya, lakini kuachiana hivi hivi hii si sawa sawa. Wa baada dhalika hukmu aljihad, hukmu aljihad, hukumu ya jihadi sasa. Wajinsuhu faradhun imma bilqalbi wa imma billisani wa imma bilmal wa imma bilyadi, faljihadu baqin ila an yatiya amru Allahi wa ala kulli muslimin an yujahida binaw'in min hadhihi al-anwa' bihasabi al-hali. Kwamba jinsi ya jihad ni faradhun, ni nini? Ni faradhun, ima iwe hiyo ya moyo au ya ulimi, ya kuwabainisha watu haki, ama mali wali kujitolea mali zao, ama biliadi au kwa mkono. Jihadi ni yenye kubakia ila an yati ya amrullah, baki ama kije, kwamba jihadi haitaondoka, kwamba ikawa jihadi imeondoka na watu wanasema takfiriyuna, wanasema unaenda kusoma kwa masalafu bwana, wala usikii jihadi bwana, wao kila siku tauhidi tu bwana, manhaji jihadi hamna. Haya ndio maneno yao, wameifuta kabisa milango ya jihadi. Wale wengine wale manani wale manani wale nani wale wadudu gani wale nini Hizbu Tahariri, unaenda kusoma kwa masalafu bwana, khilafa haitaji bwana khilafa, wala wao tauhidi tu. Sasa kama ndio kitu gani kama tauhidi? Tauhidi ni mwanzo na mwisho tauhid, na ni kama thabata dhalika Rasulullah sallama, mwanzo ameanza na tauhid mpaka siku ya kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakemea kufanya makaburi kuwa ni idi au shay yu'badu. Kwa Mtume sallam alikuwa anakemea mpaka mwisho anaondoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikihimiza tauhid, watu wasimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Sasa iweje waje Hizbu Tahariri au hawa Nukhalatul Qaumi, wao kazi yao ni hiyo tu jihadi. Lakini tunasema kwamba faljihadu baqin ila an yati amrullahi, na si hivyo tu, wala kulli muslimi an yujahida binawi min hadhihi al-anwa' bihasabi al-hal. Basi ni wajibu wa kila Muislamu, sote sisi tuliokuwepo hapa na wale wote watakaosikia maneno haya, kwamba fahamu kwamba jihadi kila mmoja anampasa kupigana jihadi au kukabiliana kwa aina hizo za nyuma kwa hali yake ilivyo, ima mujahadatu nafs, ima mujahadatu shaitan, ima mujahadatu almunafiqin wal usat wa ahli albid'ah, ima mujahadatu alkuffar, tumefahamiana, au jihadi ya kukabiliana na makafiri, ambayo hii ndio itakuwa maelezo marefu yanayofuatia huko mbele katika hii jihad ya jihadul kuffar, ambayo ina shuruti zake na nini pamoja na dhawabituhu. Wadalilu ala dhalika an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith bihi nafsahu mata ala shu'batin min nifaqin. والحديث أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. أنسمى أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يحدث به نفسه, na wala hakuizungumzisha nafsi yake juu ya hiyo jihadi, mata ala shu'batin min nifaq, basi mtu huyu atakufa na chembe chembe za unafiki. Ina maana mtu hakupigana, haikuwahi kutokea katika zama zake jihadi ya haki, au jihadi haikutokea, kulikuwa na amani tu. Tumefahamiana? Na vile vile mtu huyu akaenda, wala yuhadith bihi nafsa, wala hakuizungusha nafsi yake juu ya jihadi, kwa bwana ikija jihadi ya haki hapa taingia insha Allah. Si katika milango ya kutamani liqa al-adu, si katika milango ya kutamani kukutana na maadui, la, bali kuizungusha nafsi kwamba itatokea makafiri wamekuja kutuvamia, sitaingia, imetokea kama nimechaguliwa kwenda katika jihadi kadha, mimi nitakwenda, nitakuwa mstari wa mbele. Yani hii anaizungumzisha nafsi yake, anaiambia nini? Anaiambia nafsi yake juu ya jambo hilo, yani yeye mwenyewe na nafsi yake anaongea. Sasa ikiwa mtu kwamba hakufikia hata hali hii kupigana jihadi ya kupigana, na wala vile vile nafsi yake hakuizungumzisha, kisha akafa katika hali hiyo, basi mtu huyu mata ala shubatin min nifaq, atakufa aliyakuwa na chembe chembe za nini? Na chembe chembe za unafiki. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم والدليل قد مر بنا. ثم هو إما فرض على الكفاية وإما فرض عين. Kisha jihadi ima ikawa ni faradhan ala kifaya, faradhan kifaya maana kwamba yenye kutosheleza, wakitekeleza baadhi ya Waislamu na wale wengine ambao hawajatekeleza, basi hii wale ambao hawajatekeleza hawana lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio faradhi kifaya. Fulani amekufa, baadhi ya watu mtaani au sehemu wakaenda wakamzika watu watatu wawili, wakamswalia, wakambeba, wakaenda wakamzika wawili watatu, 100, 5,000, milioni. Ni baadhi ya Waislamu wakamzika, basi ule uwajibu ufaradhi kwa watu wengine na dhambi imeondoka. Na dhambi imefanya nini? Imeondoka. Hii ni kifaya. Sisi tumefahamiana. Na vile vile ina maana jihadun iko namna hiyo. Na wa imma faradhun ain, na imma ikawa ni faradhun ya lazima. Faradhun ainun. Naam, hayaka Allah mubarak. Fal awwal alwujub alkifai fi halat jihad at-talab wad-da'wa. Ya mwanzo wajibu kifaya, yani faradhi kifaya, jihad inakuwa ni faradhi kifaya wakati gani? Katika hali kwamba jihad at-talab, jihad at-talab wad-da'wa, kwamba ile sasa jihad ya kutoka, kwamba Waislamu wanatoka wanakwenda katika mji fulani, katika nchi fulani kwenda kupambana nao. Tumefahamiana? Hii ni kifaya. Kwa wale watakaotoka au lile jeshi likawa limecha watu waliochaguliwa wale wakaenda, basi hiyo inatosha. Walwujubu al-aini wadhālika fi al-ahwali allati yakunu fiha al-jihadu wajiban wujuban ainiyan allati dhakaraha al-ulama Rahimahumullahu ta'ala. Wa hiya ama uwajibu wa lazima ambaye inakuwa katika hali ambayo jihad inakuwa ni wajibu, tena uwajibu wake ule uwajibu ainiyan wa lazima, maulama wameutaja katika hali ya mwanzo fi hali nuzul al-adu fi ardhi, ni ile hali kwamba maadui wameingia katika nchi fulani, makufar wamevamia nchi ya Waislamu, wameingia katika nchi ya Waislamu wanapiga. Sisi tumefahamiana eh? Fa innahu yajibu ala kulli muslimin minhum daf'uhu wa huwa jihadun daf'i. Basi hapa inampasa kila Muislamu miongoni mwa Waislamu waliokuwepo eneo hilo, inawapasa kuzuia, kukabiliana na kupigana na wale maadui walioingia katika nchi. Kila mmoja inakuwa ni wajibu. Inama yule ambaye yuko ndani pale, ndani ya ardhi ile, ndani ya mji ule, makafiri wameingia, kisha yeye akakimbia, huyu ni asi, huyu ni asi na murtakibul kabira, tawali ya zahfa, kwamba amekimbia siku ya makabiliano, kwa makafiri wameingia. Kwa hapa ni kukabiliana mpaka mwisho, imma wa imma, imma shahada wa imma nasru, kwamba imma mtu afe aliyakuwa ni shahidi inshallah, wa imma nasr, wa imma mtu anusurike na kuilinda dini yake na kuwalinda Waislamu kwa ujumla na nafsi yake. Sawa eh? Wathania idha ayyana al-imamu waliyu al-amri ashkhasan bi'ayanihim liljihad. Ya pili, pindi kiongozi wa nchi, rais, sultan, mfalme, yani kiongozi wa nchi vyovyote kwa jina lolote atakaloitwa, ikiwa president, ikiwa sijui ndio nani, sijui Mr nani, ama yeye ndio kiongozi wa nchi, basi pindi atakapochagua baadhi ya watu ashkhasan bi'ayanihim liljihad, akiwachagua baadhi ya watu kwa ajili ya jihad, basi wale waliochaguliwa kwa wao ni wajibu ainia. Iwe manake hapa iwe ni kiongozi mkuu au iwe ni yule manyanubu manaba, kwamba naibu wake labda ndio mkuu wa majeshi au ndio mkuu wa kamandi fulani, kikosi fulani, kambi fulani, inaitwa bogi ile, wanasoma majina, kambi nzima inakusanywa, wanasoma majina, inatakiwa watu 500 na kambi hizi na watu 2000, wanasoma fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, hao wote pale. Ingia katika karandinga uwanjani, mnaelekea sehemu fulani, mnaelekea Uturuki kwenda kupigana jihadi. Hamna da kuanzisha bwana afande afande, tumbo linauma, tumbo, hakuna haja tumbo hapa, nenda huko. Tumefahamiana? Hiyo inakuwa ni wajibu. Ukiongopa haya, basi unakuwa ni athimun, ikiwa ni kweli na ukiwa umeruhusiwa na kiongozi kwa utaratibu ulioweka na shuruti zilizowekwa kwa mujibu wa mambo ya kiaskari, basi la ba'sa bihi, la ba'sa bihi. Lakini wala atakateuliwa na kiongozi na kamanda, basi hawa ni wajibu kwa wao kwenda. Wale waliobakia katika 1500 wale sio wajibu mpaka wateuliwe. Sisi tuzimia hapa hapa. Tuishie hapa hapa ya pili, tuje kuanzia ya tatu inshallah. Maana tukifungua na wakati umefika. Vizuri tukaianza tusiiache. Tuifafanue. Tuende asubuhi kipindi cha kwanza inshallah. Kesho na kipindi cha kwanza. Jazakumullahu khaira. Maswali mtaandika hata baadaye hapa mtatuma.